Profesa Kithure Kindiki ameomba eneo la Nyanza kumuunga mkono Rais William Ruto ili kuchaguliwa kwa muhula wa pili, akisisitiza kuwa eneo hilo halistahili kusalia nje ya serikali, jambo ambalo limetendeka kwa miaka mingi, huku akisuta upinzani kwa kukosa ajenda mwafaka kwa Wakenya. Akizungumza katika mkutano wa kuwawezesha kina mama ambao uliongozwa na Waziri wa Fedha John Mbadi, kinara wa chama cha ODM Daktari Oburu Oginga amesema lengo kuu ni kuunda serikali ya pamoja katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, huku akimsuta katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna na wengine kwa kuendelea kupinga ushirikiano wa serikali jumuishi maarufu broad-based.
Ukisikia two term ni barabara ya Mfangano Island Ring Road itengenezwe 60,000, 60 kilometers, 3.3 billion. Musiwe na wasiwasi. It is not about one against the other. All of us can have a place in the broad-based administration because there is enough for all the people of Kenya, all the communities of Kenya to have a stake in the government of the Republic of Kenya.
And ODM cannot be left behind. ODM must continue to prepare for the next year's elections. And therefore, as we continue, we are not in the arrangement of one side which is saying that Ruto is one term. We don't support you that Ruto can be one term.
Ati kwa nini president ameweka John Mbadi kama minister ya finance na kwa nini yeye hakuwekwa ati minister? Mimi nikauliza yeye, president alikuwa anatafuta mtu ya kufanya mambo ya finance. Wewe unajua mambo ya finance? Unasema wewe ni lawyer, hata sijawahi kuona wewe kotini kama unatetea mtu. Sijawahi kuona wewe hata kwa magistrate court kama unatetea mtu. Ngano ngama nono manade yawa.